Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nataka nijue jinsi ambavyo ulipoteza marafiki kwa sababu ulikuwa na ndoto yako we mwenyewe. Na ambayo wao walikuwa hawaioni mpaka saa hizi, pengine wanakuona ni mtu wa aina tofauti sana. Unaondoka bila kusema kwa mtu ambaye anaangalia saizi na ambaye yuko katika situation kama ya kwako, pengine yuko kwenye kundi la mziki au sio? Au yuko kwenye kundi la kuact ama yuko kwenye kikundi cha washikaji zake wana ndoto moja. Unafanyaje? Unaaga ama unasepa? Tunasema you know what, mimi itashindikana.
Unajua maisha ni jedwali ambalo linazunguka. Kwa sehemu yoyote ambayo unapata nafasi ya kukutana na watu ni vizuri ukaishi nao vizuri mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo ni vizuri ukaaga, mkaongea, tena kama kuna kitu kimekukwaza kiseme kwa ajili ya kuwajenga. Kwa sababu wewe ukiondoka atakuja mwingine, hao wenyewe waliobakia kuna mwingine anaweza akawa na mawazo kama ya kwangu na yeye akaondoka. So ukiwaambia mimi naondoka sababu ni hii, wataifanyia kazi wakishaondoka, watajirekebisha.
Okay, so mnaongea bado? Kwa mfano kwa mtu kama Abubakar Sadique.
Very good friends sana. Abu rafiki yangu sana. Kwa kipindi kile nilivyoondoka, of course hakukuwa na hizo communication za karibu sana. Lakini baada ya kuona vile nilivyokuwa naviongea na vifanya, mwenyewe alinipigia simu. Akaniambia, ananitaga mbishi, akasema hivi jamani mbishi sana. Yeah, nakumbuka kuna siku nilikuwa nimesafiri nimeenda China, akaenda sehemu akutana na one of my friends. Anambia Majay uko wapi? Anambia uko China sasa na kama mwezi hivi kuna kitu anakistadi. Yule jamaa atafika mbali sana, ni mbishi sana. Yeah, kwa hiyo tunaongea na kwa bahati nzuri mimi na Abu urafiki wetu kuishia tu mimi na yeye. Ulikuwa na connect mpaka families. Yeah, kwa hiyo mimi naongea na mamake, naongea na babake. They are free to call me at any time, I call them at any time. Tunapigana support kwenye vitu vingi sana, hata kwenye ushauri wa maisha. Nikifanikiwa, nikifanya jambo zuri, Abu ananipigia simu, ananipongeza. Yeah, so we become family.
Okay. That's good.
We do have plan to do some other things soon, utavisikia.
Inshallah.
Yeah.
Unadhani lowest moment katika maisha yako, kitu ambacho kilikufanya ujisikie mnyonge sana, kilikuwa ni kitu gani so far?
That's deep. Yeah, sad moment, sio?
Ambao yani au kwa sababu hii.
Situation ya Elizabeth. Mengine ya kwenye utafutaji, mengi inasababisha mwenyewe. Yaani kama umeenda sehemu umekopa unadaiwa, ni kwamba wewe ulisababisha kwenda kukopa, sasa unadaiwa, it's your fault. Kwa hiyo mara nyingi huwa encourage tu kufanya kazi kwa bidii kurudisha deni. Na mambo mengine mengine ambayo yanahusiana na biashara, but hii situation kama ya Eliza, one, kwanza imetokea mimi nikiwa siko naye kwenye mahusiano, hiyo kesi yake. Lakini pili, amehukumiwa nikiwa naye. Sawa. Alafu Kiafrika Afrika mimi ni baba kwake. Si ndio? Mtu ambaye nakaa naye, ananisaidia kwenye vitu vingi sana, tunategemeana. So nilifikiri ningeweza kutumia nguvu zangu zote kumprotect asiingie kwenye hiyo situation, na ambayo nilijaribu nikashindwa. Kwa hiyo it was kama kuna moment mbaya kwenye maisha yangu ambayo nilikuwa naenda nayo ni hiyo time. Na ni time ambayo kwa wafanyabiashara ambao na compete nao ongeza kuitumia vizuri sana kunibeat, kwa sababu the focus was not 100% kwenye kazi zangu. Nilikuwa nime twist vitu vingi because I go to the office nika end over kila kitu, nikamwambia listen guys, I know we know our direction. Nipeni muda, nyie endeleeni na kufocus na kitu kingine. Yeah, sasa hiyo haijawahi kutoka kwenye kichwa changu. Na ni mtu ambaye unashare naye kitanda, unashare naye vitu vingi, yuko Dar es Salaam hapa hapa somewhere, hauwezi kumuona at any time. Si unaelewa feeling yake?
Yeah, I guess, yeah.
Yeah, kwa hiyo ni situation ngumu sana. You go home, you sleep well, unawasha paka AC, afu sehemu ambayo analala mwenzio umeenda umeiona kabisa. Mazingira kwamba ikifika saa 10 najua sasa hivi anapangishwa foleni ya kurudi kwenye kichumba.
Yaani kuna mazingira ambayo there is no way kama una moyo wa kibinadamu ukawa kawaida.
Ilikufundisha nini?
Ilinifundisha kwamba everything is possible in life. Sio mazingira magumu unayopitia lazima uyasababishe mwenyewe au umeyapenda. Yaani kuna mazingira magumu unayopitia kwa sababu ya circumstance. Inawezekana mtu mwingine, maneno yako tu mwenyewe ambayo kwa bahati mbaya, au destination za kukufundisha kujua vitu, kujua the other side of life. Alafu ilinifundisha being humble, it helps. Sababu katika hizo harakati zetu ambazo tunazifanya za kumsaidia sikae muda wote, humbleness ilitusaidia sana. Yeye mwenyewe kule ndani hakwenda kuishi kama star, na mimi nilivyokuwa naenda pale nilikuwa siendi kama CEO wa EFM. Nilikuwa naenda tu mshikaji mmoja ambaye anaomba msaada.
Okay, so wakati nakuuliza hilo swali nilifikiri jibu zuri na lina make sense kwangu mimi na kwa watu wengine pia ambao watakuwa wanatuangalia na kutusikiliza. Lakini nilidhani utaniambia siku ambayo ulienda jela, ulipewa kesi ya madawa ya kulevya, wakati wewe ni kioo cha jamii, wewe ni boss, watu wako nyuma yako wanakuangalia, wanakuamini, pengine wanaona hustle zako, wanaamini msafi, pengine wewe na Mwenyezi Mungu wako ndo unajua. But ile ilikufanya ujisikieje Majay? Kwa sababu ilikuwa ni story ya town.
I knew it will come. And niliwaambia hata wafanyakazi wangu kwamba hii situation inavyoelekea, these people, they will come to me. And I'll tell you the reason. Na why it's not story au kitu ambacho kimeniumiza pia nataka nikwambie kwa nini. Hiyo situation mimi haikuniumiza. Haikuniumiza kabisa kwa sababu mazingira yangu niliyokulia na ukuaji wangu kwenye tasnia na biashara, kama huamini nguvu za utafutaji kwa vyovyote, lazima ufikirie vitu viwili. Utafikiria kwanza, huyu jamaa ni drug dealer, ndio maana akafanikiwa. Ya pili utasema huyu jamaa ni mchawi, ndio maana anafanikiwa. So hayo maneno yalianza kuongelewa muda mrefu tangu hata kipindi kile maisha is doing great. My first car I bought in 2206 was Range Sports, brand new. Watu walisema nauza drugs, washasahau kwamba hustling zangu zilianzia huko, nafanya kazi Magic, silipi mpaka nimefika hapa, nimefungua club, nimesota nayo karibu miaka miwili mitatu. Nimefika point kidogo naingiza ingiza visenti, nikachanga changa nikanunua kigari changu kizuri ambacho at least basi na mimi nijiliwaze. But because you just see me now with a nice car, na hiyo age yangu ni kama gari ya baba yangu, you feel kwamba huyu jamaa is a drug dealer. So hizo stories zilikuwa zipo sana. Alafu kwa bahati mbaya iko kipindi ambacho wao wamenichukua ni kwa sababu kuna mwandishi mmoja wa udaku wa kike, simtaji jina lake, aliandika vibaya sana kuhusu mimi kujihusisha na madawa ya kulevya. Na ilikuwa zaidi hiyo story baada ya kufungua kituo cha redio. Sawa. Haiwezekani huyu jamaa ni DJ tu. Haiwezekani DJ aka own radio. Walianza klabu, wakaleta stories za kwamba yuko partner wangu ambaye labda huyu partner wangu ndo mwenye hiyo mali, then mimi na mahusiano ya kimapenzi.
Yule Maza, si ndio?
Ambayo sio heshima kumtaja jina lake.
Yeah.
Kwa hiyo na yenyewe pia ilinidisturb, nikaona because I know this, we are just partner. Tuka separate your partnership, kila mtu akaenda mambo yake mengine. Kwa hiyo nilipoona hiyo haipo, aka twist tena, is a drug dealer. Ikaenda tena, ilikuja kwenye radio ndo ika amplify zaidi. So by the time wananichukua, me I was so happy with one reason. I know sijawahi kujishiriki na madawa ya kulevya. Hata ukiweka hapa unga wa kawaida na drugs mimi sijui. Na ubaya drugs they have chain. Kama mimi najihusisha lazima kutakuwa na chain. Nakochukua na nakopeleka. There is no way mimi nikajiprotect hao jamaa kukaa kimya. They'll say. So because I know niko clean, this is the only time ya ku clean the mess. Kwa hiyo nifuata, sikuwa hata mbishi. Walikuwa wanazuiwa mlangoni kuingia sababu they become with the full guns.
Ofisini hapo.
Yes. Mabunduki karibu siku kumi na ngapi, polisi karibu 30. They thought nitafanya vurugu yoyote. Sasa nikiangalia kwenye kamera nashangaa kuna polisi wanabishana na askari wangu.
Askari wa kwanza wamepita kwa nguvu, wa pili wamepita, huyu wa mwisho kuingia ofisini kwangu ndo anabishana naye sasa. Nikafungua vipi? Ah, wewe hataki tukufuate sio? Nikamwambia, ah, mmemtisha. Mngekuja tukishikaje angewafungulia, na yeye umevaa uniform angewafungulia. Nikawakaribisha, shida, wakaniambia sisi tumekufuata. Tunataka tukusearch hapa ndani ofisini kwako. Nikamwambia sawa. Kwa pale waliponikuta nimekaa hivyo, wakakagua everything. Nikamwambia na washauri mkague the whole building. Yaani mjiridhishe the whole building. Kwa hiyo nikamwita director wangu mwingine akazunguka nao sehemu zote, akapekua kila kitu, happy happy. Hamna kitu, yes. Poa. Wapi sasa? Home. Let's go home. Sijawapigia simu nyumbani, sijawataarifu chochote. In fact na simu wamezichukua. Kwa hiyo hata communication mimi na nyumbani sina. Tumeibuka hivi, aliza nashangaa gari ya mapolisi na mapolisi na mabunduki. Kwa hiyo hata kama nilikuwa najihusisha sababu sijatoa taarifa, wangekuta hizo mali. Kaambia tutahadhari. Hii nyumba ina kamera kila kona. So don't try to do anything stupid. Itawaumbua. Nikaita mwanasheria wangu na mjumbe, wakaingia, wakapekua sana, hamna kitu. Then we go to the ilikuwa ni Central. Saa 12 jioni. Kaingizwa ndani. Kwa nafasi yangu ningeweza kupiga simu kuomba msaada, nisingelala ndani. Lakini nikasema kwa sababu mimi nataka wapekue mpaka wajihakikishe kwamba mimi sina mahusiano yoyote na drugs. Takaa hapa ndani mpaka wataposema bwana hamna kitu, ondoka. So I stayed pale chini siku 7, sijawahi kumpigia simu mtu yote. Ambaye alikuwa ana run ile kampeni by then alikuwa ni mkuu wa mkoa, na rafiki yangu na namba yake ya simu. Sikuwahi kumnunulia simu kumpigia. Kampeni ilikuwa inaendeshwa na one of the radio station ambaye anasimamia marehemu Ruge is my friends. Sikuwahi kumpigia simu. Sikuwahi kumpigia simu mkuu wa kikosi maalum, kanda maalum by then, kwa sababu nilikuwa nataka hawa jamaa waende wafanye mambo yao yote. So by the time naondoka nimepewa na certificate kabisa, I'm clean. And that is what I wanted. Kwamba this guy hajihusishi. Na baada ya hapo nafikiri hizo stories zilishare hapo.
Okay, this is a bit personal kidogo. Mtu ambaye alikuwa anaendesha kampeni then, baada ya ile issue kutokea mkaanza kuwa washikaji. Na hiyo pia ikaja ikawa story. Kwamba jamaa anakuwaje mshikaji na mtu ambaye amemweka ndani? Ulikuwa unazisikia hizo?
Yeah, nazisikia. Mpaka familia yangu yenyewe washaniambia this is not right. Yes.
Lakini wewe umeona fresh tu.
Nafikiri jinsi nilivyokuwa nalitazama hilo swala ni tofauti na watu waliotazama. It was wrong kwa jicho jingine, but it was right kwa jicho jingine. Kama nilivyosema, kila kitu kija kina side mbili. So mi side yangu ya kwanza ilikuwa ni hii kitu kama imenisaidia kuweka vitu sawa, kurudi kwenye original Jizo ambaye hafanyagi hivyo vitu. Lakini yeye kwake ni mbaya kwa sababu angeweza kuniuliza tu yeye mwenyewe, bro, hii kitu nimeisikia ni kweli? As I said, lifestyle yangu ukisikia ni mtu ambaye nimekuwa nikikua pole pole, ambaye ananilift kesho kupanda juu simjui ni nani. Kwa hiyo nikisema leo namkasirikia mshikaji kwa sababu alinitia ndani, inawezekana kesho namhitaji nipande nifike sehemu nyingine. It won't help. Alafu ilishatokea. You can't reverse it. Yeah, imetokea, imetokea, sasa hivi maisha bila yaendelee.
Okay, jengine kuhusu swala la wasanii kuwa na vituo. Yaani kama kwa mfano labda MX yule wa YahStoneTown bwana, au sio? Majay yule bwana wa EFM. Unadhani hiyo ni sawa sawa na tunaweza tukalirekebisha vipi? Kwa sababu kwa wasanii wenyewe inakuwa kama uonevu hivi, na pengine hawawezi kuchagua kwa sababu hawataki kumkera mtu, even though wao ni kiburudisho, wanatakiwa mburudishe kila mtu. Isiyo kwamba mi bwana ni wa YahStoneTown siwezi kwenda kuburudisha E.
Structure ya media Tanzania ina competition ambazo sometimes hazina faida yoyote. Wasanii ni mali ya kila mtu.
Mali ya msikilizaji wa redio, mtazamaji wa TV na wamiliki wa redio. Tunapoanza kusema leo kwa sababu Lina ana mahusiano ya karibu na redio fulani hapa kwetu, hatuhusiani nayo, unamnyima haki yake ya kimsingi. Na yani kiuhakika kabisa msanii hawezi kusurvive bila kuwa na mahusiano ya karibu na vyombo vyote vya habari. Akitoa wimbo, mtu wa kwanza atampigia ni DJ, ataomba interview aje chombo cha habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukirekebisha haraka sana, vinginevyo inaweza ikaleta mpasuko na tukaua tasnia, tukaua mziki. Nitatoa mfano, wakati naanzisha mziki wa Singeli, mziki wa Singeli ulikaa kama mziki wa EFM na wasanii wakawa kama wasanii wa EFM. Lakini hiyo kitu nilipigana nayo sana, kwa sababu nilikuwa najua mimi peke yangu siwezi kuwapeleka wanakotaka kwenda. There is no way, hata kama ni kituo kinasikizwa vipi, nikaweza kumfanya Dulla Makabila akawa famous bila support ya vyombo vingine vya habari. Kwa katika semina zangu ambazo nilikuwa nafanya nao wao ni kutengeneza ukaribu na vituo vyote. Heshima ambayo wanaitoa EFM ndio heshima atakayopeleka vituo vingine vyote vya redio. Hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kusurvive kwenye game ya muziki. Sasa mimi nafanya event za kusupport wasanii, but I don't put my logos. I don't show kwamba EFM is part of it. Kwa sababu once nikionyesha, kuna possibility kituo kingine kisisupport hiyo event. If you remember the event we did ya Konde, tulifanya moja Mwembe Yanga. That event, it was 100% mine, lakini I didn't own it. Nikamwambia hii ni ya media zote, so go anywhere, ask for help. Akaenda, ilikuwa ni event ya kwanza ambapo unakuta kuna kamera hapo ya EFM na kituo kingine na kituo kingine na kituo kingine. Tukamaliza tukafanya nyingine Mlimani City. It was the same thing. A presenter vituo vyote walikuja. And it was good. Yaani hamna kwamba hii shughuli ya EFM au ya kituo fulani, ilikuwa ni shughuli ya msanii wa muziki Tanzania ambao media zote zimesupport shughuli yake. So kuijibu kiurahisi ni kitu ambacho kinaua tasnia ya sanaa.
Okay. Dozen. Miaka nyuma ulikuwa ukizungumzia Clouds, lazima umzungumzie B Dozen. Na ni mmoja kati ya watu ambao amesaidia kwa kiasi kikubwa kufanikisha mziki wetu ufike pale ambapo upo kwa sasa. Mfalme wa show za mchana. Lakini baada ya Ruge kutangulia mbele ya haki, moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika kwa haraka sana ni kumtoa Dozen pale kumleta kwako. Ulimwambia nini? And was it easy?
Mimi nilikuwa mtangazaji na DJ wa radio. Nikiwa mtangazaji wa radio na DJ, marafiki zangu ambao nilikuwa na mlingo nao around ni akina Dozen. Wakati na mhamisha Dina kutoka kwake kuja EFM, alinipigia simu. Akaniambia, we have to stop this. It's not alright. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikamwambia lakini unajua wafanyakazi wako wote ni washikaji zangu. Ni wanangu kabisa yani. There is no way mfanyakazi wako anaweza kuja kwangu kama mshikaji akaniomba msaada alafu mimi nikaacha. Yaani kuna vitu navielewa kuhusu wao, wao vielewi. Kwa hiyo nachokushauri ni kukaa nao vizuri. Ukikaa nao vizuri, haina, lakini siku nikiwataka nitawachukua, na wao siku wakitaka kuja kwangu watakuja. So kwa issue kama ya Dozen, Dozen ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya vitu vingi akiwa kule, mimi nikiwa zangu Magic. Na hata event zetu nyingi tunazifanya kama Kwa Fujo, ni mmoja mtu ambaye tulikuwa tunamshirikisha baadhi ya vitu. Nikiwa na operate maisha, yeye alikuwa kama mfanyakazi wa maisha. Yaani kila siku kuja Dozen unamkuta maisha. So tulikuwa na mahusiano ya karibu sana, discussions za kikazi. Wakati najenga studio, washikaji zangu wote ambao kutembelea studio, yeye ni mmoja wapo, pamoja na Adamu Mchomvu na wengine wengi. Because I believe what I do, I do for hii generation yetu. That radio is not for Majay. Inawezekana nimetumika tu kama chachu ya wengine pia. Kwa hiyo wote niliwashirikisha. So wazo la yeye kuhamia EFM lilianza kabla Ruge hajafariki. Na tulifanya mazungumzo vizuri sana. Lakini ikafika point kuna kitu kilitokea. Kuna kitu kilitokea ambacho kilituunganisha media zote. Yes, issue ya mkuu wa mkoa wa zamani kuvamia Clouds. Sasa ile ilipotokea kama tukaungana hivi. Kwa hiyo mazungumzo yakawa mengi sana, story tunaanza kufanya kazi pamoja, tukaihold hiyo issue. And then Ikafika point tukaanza kuipiki, ikaanza tunataka tuimalizie. Ruge akaanza kuumwa. Sasa alipoanza kuumwa jamaa akasema sasa nikichomoka sasa hivi tunakaa nachomoka sababu tukaipotezea tena. And then ilipotokea iliyotokea tukarudisha story zetu tu. Tukamalizia. Yeah. So the reason is not Ruge kufariki. Tulikuwa na hilo wazo siku nyingi sana.
Harusi. Ulifunga ndoa mwaka jana, lakini harusi haikuwa ya shangwe kama ambavyo wewe na mke wako mpo. Wewe na mke wako ni watu wanaojulikana na watu ambao wana marafiki wengi. Lakini harusi yenu mliamua kuifanya kimya kimya sana. Kwa nini mliamua hivyo unadhani?
Sababu ya kwanza nilitamani kuinspire vijana. Kuna vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa wakiamini hizo tashtiti za kufanya sherehe hawaziwezi. Sasa hivi unajua sherehe lazima uchangishe watu. Unaweza ukaanzisha shughuli ukataka kuchangisha watu mpaka siku inafika mwanangu hamna michango. Ukajikuta unafanya shughuli moja ya ajabu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinawapa uoga vijana wengi sana. Na hiyo nilifanya research kuanzia kwa watu wangu pale ofisini. Mzee, kwa nini wewe? Mimi naishi na mtu, kwa nini sasa? Si unajua mwanangu kwamba sherehe unaweza kupanga hapa kila kitu watu wanaitikia, wana pledge wanaandika kabisa. Siku ikifika watu nafikiri Dulla Makabila mpaka aliandika wimbo kwa hasira.
Noma sana.
Kwa hiyo uoga upo wengi, si kwamba hawataki kuoa, lakini ile procedure ya sherehe ndio inawaogopesha.
So kwa kumalizia nilikuwa nataka tumzungumzie Magufuli kama rais, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Nadhani katika watu ambao walikuwa na ukaribu, wewe ni mmoja wapo. Shughuli ulikuwa unazifanya za kichama, ulikuwa unakutana naye. Na nilisoma story yako moja kwenye Instagram kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye ulikuwa umemwalika kama mgeni rasmi kufungua jengo la ofisi yako mpya. Nataka uniambie ukaribu wenu jinsi ambavyo ulikuwa na ulikuwa wapi wakati unapokea habari za kifo chake na ilikufanya nini katika moyo wako?
Iliniumiza kwa sababu taarifa imekuja ndio sisi tunatarajia kuzindua jengo letu. Tukiwa kwenye campaign, one of walinzi wake alimuonyesha kazi anayoifanya ya ujenzi. Akasema niitie huyu kijana. Nikamuelezea hiyo situation ya jengo jinsi ilivyo, akasema very good. Ukimaliza niambie. Kwa hiyo ilivyoisha tukampelekea taarifa kwamba tunataka tuzindue, tungetamani mheshimiwa uje. Hakujibu. Akakaa baada ya muda watu wake wakaja kukagua jengo bila taarifa yoyote. Wakakagua jengo wakaiona iko sawa, wakarudi. Baada ya mwezi wakasema tuandike barua, tukaandika. So zile procedure zote tulizofanya na baadaye akaconfirm na kuja siku fulani. I need to find everything is ready. Tukiwa katika harakati ya kusubiri na sisi tunamalizia ujenzi, alikuwa Dodoma akaja Dar es Salaam. Tukaambiwa tour yake anafungua daraja Bungo, anafungua stendi ya Mbezi ile ya mabasi, ana kazi moja ya polisi, akitoka hapo anakuja EFM. Kapiga hizi zote tatu. Ile siku anatakiwa aanze kuja kwetu ndo siku ambayo anaanza kuumwa. Japo sasa sisi hatukuwa tunajua kama anaumwa. Tulikuwa tunaambia subiri kidogo, kuna kitu tunaweka sawa. Subiri kidogo. Sisi tunaendelea kuandaa hapo, tunafungua huku, tunafunga hiki, tunafunga hiki, subiri kidogo, subiri kidogo. Then from nowhere tunapata taarifa mzee hatuko naye. So ni taarifa kidogo ambayo ilinivunja kwa sababu kwa sisi watoto wa Uswahilini mpaka mtu kama yule kukubali kuja kufanya ufunguzi wa jengo letu alitupa heshima kubwa sana. We are nobody. Naamini kuna majengo makubwa zaidi ya yale ambayo yamejengwa na hajawahi kwenda kufungua. Na inawezekana pia ingetulift sana kibiashara. Yeah. Na ingeheshimisha pia tasnia kwa sababu one of maelekezo aliyonipa ilikuwa ni kwamba lazima uhakikishe media house zote zinakuwepo. But mipango ya Mungu, hiyo ni safari yetu wote.
Sawa sawa. Pole.
Asante.
So tumalizie kwa watoto. Shehe, umezunguka.
Umezungukaje sasa? Mbona unaanza majungu?
Wangapi unao?
Watatu.
Watatu ndo wengi. Si kwetu tumezaliwa 10 she.
Lakini watatu ni wa kuwazaa mwenyewe, lakini na watoto wa ndugu zangu na watu pia ambao nawasaidia. Kuna watu ambao nawasomesha ambao kama baba wa hiari, na Historically kuna watu nilikuwa nawasaidia tangu kipindi hicho nikiwa niko Magic, na sasa hivi nafanya nao kazi pale ofisini kama watoto wangu. Kwa hiyo nikiokota wote ambao nawapiga piga tafu na wengine mpaka natumia surname yangu, maana yake na watoto 21.
Wacha, mashallah. That's nice. Hongera sana.
Asante.
Okay, so you guys, I hope mmesikia, mmejifunza, mmeelewa. Kama kuwa kuna doubts, ni vizuri sana kusikia kutoka kwenye mdomo wa farasi mwenyewe. Na farasi ndio yule pale alikuwa amekaa ametuambia majibu ya maswali tumemuuliza. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani tunakutakia kila la heri. Asante sana.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain.